Nimetembelea mradi ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa fedha bilioni 18 kwa ajili ya ujenzi wa gati hili. Nimetembelea, nimeona kazi inayofanyika, kazi ni nzuri, pamoja na kwamba angalau ulikuwa umepata changamoto kidogo kwa kuchelewa, lakini hata hivyo wanaendelea kufanya juhudi ya kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati. Kikubwa ambacho nimewashauri, angalau mkandarasi aweze kuongeza nguvu kazi ili mradi huu uweze kukamilika kwa wakati na lengo lililokusudiwa la Dr. Samia Suluhu Hassan liweze kukamilika. Tunatambua gati hili likishakuwa limekamilika, basi na ile meli kubwa ambayo nimeiona kule nilipoenda kutembelea MV Mwanza itatua kwenye nanga hapa, halafu inaendelea na shughuli zake. Kwa hiyo tunampongeza sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na nyinyi wana Mwanza mna kila sababu ya kujivunia kwa sababu kazi hii sio ndogo. Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea kutoka kwa mtangulizi wake marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema, kazi hii ikiwa bado kabisa mbichi, lakini alitoa mwenyewe ahadi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba atahakikisha miradi yote aliyoanzisha mtangulizi wake anaikamilisha. Na sisi tumeshuhudia, tunashuhudia, na nyinyi wenzangu wana Mwanza mnashuhudia. Kwa hiyo hatuna sababu ya kuweza kumshukuru sana na kumpongeza kwa kazi kubwa Dr. Samia ambayo anaifanya. Wana Mwanza mpewe nini? Maana hii miradi mikubwa ya kimkakati yote inakwenda kukamilika. Nyinyi kazi yenu ni kumwambia Mungu asante, na ikiwezekana hakuna la kuzungumza zaidi ya kumwambia tutakupa kura zote 2025.
Bandari za Ziwa Victoria inatekeleza miradi ya upanuzi na uboreshaji wa bandari zetu, ambapo tunaboresha na kupanua bandari yetu ya Ziwa Victoria, za bandari ya Mwanza Kaskazini, bandari ya Bukoba pamoja na bandari ya Kemondo. Lakini mwenyekiti leo amekuja kukagua mwendelezo wa ujenzi na upanuaji wa hii bandari, ambapo kwa mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 18.6. Mradi huu kwa sasa umefika kwa ujenzi wake umefika asilimia 38.8, ambao mradi unategemea kukamilika tarehe 2 Novemba. Ujenzi au uboreshaji wa bandari utasaidia mamlaka za bandari, mkoa, lakini nchi kwa ujumla kuweza kutanua mapana kwenye biashara, utatanua uchumi wetu, maboresho ya uchumi, tukiweza kufanya kazi ambayo kuongeza ajira zetu. Kwa hiyo tutapata faida kama taasisi, tutapata faida kama nchi kwa ujumla. Mradi wetu huko umechelewa kidogo kwa asilimia 42 kwa sasa. Lakini mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA imefanya jitihada nyingi kuhakikisha kwamba tunaongeza kazi zinafanyika, bidii inafanyika kuweza kufanikisha huu mradi uweze kukamilika ndani ya wakati. Moja ya vitu ambavyo vimefanyika ni kuweza kuwafanya mawasiliano na mamlaka za mkoa wa Mwanza ili kuweza kupata eneo la kutosha, ambao mamlaka ya mkoa wa Mwanza umetupa eneo la sehemu ambao wafanyabiashara wa samaki wanafanya biashara zao kwa ajili ya sisi kuweza kufanya ujenzi ili kuweza kuongeza spidi kwenye ujenzi wa bandari zetu. Lakini pia mawasiliano yamefanyika, mawasiliano ya kimkataba pamoja na kampuni mkandarasi kwa ajili ya kufanya mawasiliano, kuongeza vifaa, kuongeza wafanyakazi, lakini pia kuongeza masaa, kwa maana kufanya masaa 24 ili kuweza kufikia dhima ya kuhakikisha kwamba mradi unakamilika kwa wakati.